Gani mwanafamilia wa Mkubwa Media, kama ni mara yako ya kutazama video hapa, hakikisha unabonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe. Ni kwamba Harmonize ameweza kukanusha ule uvumi ambao ulikuwa unamhusu kuhusiana na deni alikuwa anadaiwa katika benki ya CRDB Bank. Kama unavyojua kuna taarifa ilikuwa inazuka kwamba Harmonize anadaiwa pesa za kutosha na alikuwa anadaiwa kiasi hicho kipindi cha nyuma. Sasa inasemekana kwamba ameshindwa kukilipa. Sasa Harmonize ameweza kushare video hii kupitia ukurasa wake wa Instagram akikutana na huyu jamaa ambaye anahusika na mambo ya fedha, lakini yeye aliandika hivi Harmonize kwamba funga mwaka na hii kijana mwenzangu. Kufikia Mei 17, 2024 hakuna benki yoyote ilikuwa na mdai Rajabu Abdul Kahar. Licha ya kwamba nishawahi kukopa kipindi na jinasua sehemu moja kwenda sehemu nyingine yenye uhuru zaidi. Nguvu na sapoti yenu ilinipa urahisi wa kuwa na utulivu kupambana kufanya comeback kwenye kasi na kulipia kiasi chote mara moja. Mnamo mwezi Julai mwaka huu kuliibuka na sintofahamu, maneno yamekuwa mengi na hata kunivunjia uaminifu na thamani yangu katika jamii, maneno ambayo hayakuwa ya ukweli na ukweli kabisa, maana sikuwa na dai popote wakati huo, ningeweza kuchagua vingine, lakini nilichagua akaweka bracket 4R, au sio? Ambayo ni falsafa ya mama yetu Dr. Samia. Maridhiano, reconciliation, ustahamilivu, resilience, mageuzi, reforms na kujenga upya taifa, rebuilding, na nikaruhusu amani itawale. Mwisho ni shukuru taasisi hiyo kuwa kubwa kwa kuwa sehemu ya safari yangu ya muziki. Mwisho kabisa, my brother Amna Sekela, siku zote najifunza hekima na busara zako. Utajiri ni pesa, ila utajiri zaidi ni watu. Happy New Year. Sasa alikuwa amekutana na huyu ni Group CEO na Managing Director wa CRDB Chairman kwa jina la Abdulmajid Nsekela ambaye aliweza kukutana na Harmonize na walizungumza mambo kadha wa kadha. Sasa kama unavyojua Harmonize ameweza kukanusha habari zilikuwa zinamhusu yeye. Sasa Konde Gang akasema Happy New Year boss, Mwijaku akasema bas. Mwingine akasema kwamba God bless you, unataka kopi tena kwa ajili ya tarehe 15. Sina mengi, dondosha maoni yako kama unahisi una maoni dondosha katika upande wa comment section, lakini pia kama ni mara yako ya kwanza hakikisha unabonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe, share, like na comment kwa kwanza kupata habari zetu ndani ya Mkubwa Media.